Usiniletee wewe, nitakuumiza. Nitakuumiza. Usiniletee ujinga. Wewe. Wewe, nitamwambia babako mzazi wangu nitakuua. Wewe mtoto. Mtoto nitakuwa nimekuwa kesi. Unasoma la ngapi? Unasoma la ngapi? Unasoma la ngapi? Unasoma la ngapi? Ngoja kwanza. Unasoma la ngapi? Wewe ukiniua mimi sana babako. Anachi, unanidhalilisha. Yaani nitakupeleka kwa baba yako. Sawa, umesema kwenye nyumba ya kwanza, ya pili yenye bati la kijani.
Vipi mbona unajua kama unakimbizwa?
Hamna, unajua nimeona nitapita gari la mshahara au gari la mshahara inaweza likanigonga bure, alafu mwisho wa siku nikashindwa kupokea mshahara wangu. Kwa hiyo
Una maana gani?
unaona ni hii hapa, nimepambana, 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 nikasema huyu nisipomchukulia simu sasa hivi, nikisema ni kesho, walai vile nakwambia ningebadilisha mawazo. Na kisha mimi napenda penda vile sio vitu kama hivyo.
Na kweli maana ingepita leo tu mimi nisingekuwa na mpango wote na wewe.
Ndio maana nakwambia mimi nakupenda. Hebu iangalie hii inakufaa kabisa.
Yani.
Hiyo unaniselfie vizuri kabisa. Naona hapa naona.
Hii unaona hii kabisa.
Sasa watu si unaweza kujiselfie hata na mimi hivi labda mimi.
Tutajisikia
Kwa hiyo sasa basi ule mpango msitu vipi?
mpango kama nilivyokuambia.
Kwani mimi mtu ni wewe nisije nikawa nimeleta simu na kipondo nikala.
Hakuna. Jamani, nimekwambia hamna mtu yeyote, mlango wenyewe aibu bado hajarudi.
Basi angalia sasa usalama huko.
Twende. Wewe ndio usipita kwanza.
Natangulizaje kama ni bora?
Pita kwanza. Aya, nadhani tumemalizana eh?
Asante sana. Haina noma kabisa yani. Kweli wewe ni mwaminifu sana. Wewe ni mwaminifu, kwa hiyo uendelee na moyo huo huo. Siku ukitaka nyingine wewe niambie.
Haya.
Hii kwani inavunjika leo basi?
Sasa ndio hivyo naiangalia tu.
Sijivunjike kesho wana niletee nyingine. Lakini sasa saizi tumezoea siku hivi nikivunjika leo siku.
Na wewe. Basi bwana. Kwa hiyo
Basi mimi ngoja nikimbie nikapambane majukumu yangu hapa na pale. Yaani huyu demu anajidai mjanja, kumbe hana hata shida ya simu.
basi haya.
Lengo lake ni kunisumbua tu na mitamatamaa yake. Ona simu anayo kabisa, tena limejisahau limetoka nayo nje. Si hapo mfukoni. Na mimi najidai sijui. Mademu wenye tamaa kama hizi dawa zao ni ndogo tu.
Basi haya, wewe ukiwa na madili yako usikose kuniambia.
Mimi madili nakuletea kwa sababu ijapo muda tulioingia ni haujaridhisha nitakuwa.
Usijali, yani issue nyingine muda utakuwa mkubwa zaidi wa leo.
Basi hamna shida. Hamna kitu nilichoacha hivi.
Jamani, sasa utakuja.
Cheni yangu labda.
Wewe chini si yako.
Basi poa.
Mke wangu mimi na hasira sana. Kuna kitoto fulani nimekutana nacho kule mitaa juu kule. Kikaniambia, "Blaza, mimi roho inaniuma. Blaza, mamangu kaniacha kwenye gari. Yaani ameshuka kwenye gari tu mimi sijamuona. Kama una simu na una salio, naomba nimpigie mama yangu nionane naye. Msaada wako utakuwa, yaani ukinisaidia mimi Mungu atakubariki." Kwa sababu ni kitoto kidogo tu. Ikabidi nichukue simu yangu mfukoni kiroho safi. Kabla dogo mpigie mama yako. Lakini mwisho wa siku dogo kachomoka na simu yangu. Mke wangu napokuambia hapa sina hata simu hapa.
Sasa unajua vitu vingine vinashangaza na vinachekesha. Maana mume wangu nikicheka hapo unasema dharau. Sasa mtoto mdogo anakutapelije simu?
Umeshindwa kumkimbiza.
Yaani kimekuja kwa kimetia huruma kabisa. Laza, huruma zako ndio zitakuwa msaada wangu. Mama yangu kaniacha kwenye gari. Naomba unisaidie, nipe simu nimpigie. Namba ya simu unayo dogo? Mamangu alinikalilisha na namba zake zote 8.
Kwa kweli poteza simu nipate simu.
Una maana gani?
Hebu mie. Yaani mume wangu siku mimi nimepata simu ya kutumia.
Umepata wapi simu? Umeipata wapi simu?
Yaani we tulia kwanza, mbona una jazba hivyo?
Sasa umepata wapi simu? Mimi nimeibiwa simu afu unasema umepata simu. Umepataje?
Sasa mtoto hujaiona simu yenyewe unalalamika.
Aha.
Shukrani una. Ndio nataka nikupe hapa utumie kwa muda.
Iko wapi simu? Sasa si ndio ufanye hivyo mke wangu, nafikiri madili yatapata, yaani madili tutapata vipi kama
Simu yenyewe hapa. Kuna mtu kwa kale akaniletea.
wewe? Sio simu yangu hii. Kwa hata simu yangu huijui mke wangu. Ngoja.
Mwanangu, lakini simu si zinafanana?
Ngoja. Gari. Sio picha zetu hizi. Sio picha zetu hizi.
Mimi hata sijaangalia huku kote. Mungu wangu. Mimi najua simu zinafanana, sio ndani mimi ningekagua.
Simu yangu hii kabisa.
Simu yako?
Ndio simu niliyompa dogo akakimbia nayo, alafu nashangaa naikuta mke wangu mwanga.
Mungu wangu. Kwa hiyo yule amekuibia wewe, si ndio maana yake? Au kinaika kauziwa. Yaani hapo ndo sielewi. Kauziwa au huyo ndo mwizi yenyewe?
Naenda kukatafuta kadogo nikikamata na kavunja vunja.
Ngoja kwanza.
Niache.
Mungu wangu, sasa mbona hili balaa? Kwa hiyo alifanya mjanja. Kwa kamwibia mume wangu simu, anakuja kunionga mimi tena. Sasa atanitambua, subiri.